Wala tusiogope ufakiri. Kuna mtu anasema mimi bwana, mshahara wangu sasa hivi dirham 3,000, hapa mpaka nifike kwenye 5,000 6 au 10,000 ndo nitaanza kutafuta mchumba. Ajabu ya jambo hili, ukiliingia basi subhanallah, baraka zinaweza kuingia, utastaajabu wewe mwenyewe, manake inafunguka mambo ambayo kwamba hujategemea kabisa. Kwa hivyo hii hadithi hii ambayo kwamba leo mtoto wetu hapa Sheikh Walidi ndo amejikita na hivi tunavyomuona hapa tayari karibu wiki sasa hivi ameshafungishwa akdi, na hii leo ndo tunadhihirisha tu. Kwa hiyo tutakwenda na hadithi nyingine ya tatu ambayo inasema ya hii hadithi imetolewa na Ibn Mas'ud. Kwanza nitakuelezeni huyu Ibn Mas'ud ni nani. Ibn Mas'ud ni kijana mdogo sana ambaye wakati Uislamu bado uko katika uchanga wake, yeye alikuwa na umri wa kama miaka 15 16 hivi. Katika veli za Maka, Ibn Mas'ud alikuwa yeye ni mtu anochunga mbuzi, akichunga mbuzi huyu. Moja katika siku inasemekana Ibn Mas'ud alikuwa yuko katika kazi yake ya kuchunga mbuzi, kwa mbali akaona watu wawili wanakuja. Wale watu wakawa wanakuja taratibu kabisa mpaka wakafika karibu na yeye. Kufika pale wakamtulia salamu, salamu alaikum. Akaitikia alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale watu wakamwambia, na walikuwa wana kiu, waonekana wana kiu kwa sababu wametoka masafa. Wakaambia, ya gulam, unaonaje ukatukingia mafuta au ukatukamia mafuta kwa hawa mbuzi au kondoo nini, alau tukakata kiu yetu na maziwa. Naam. Basi Ibn Mas'ud akasema kwamba la, hilo mimi siwezi kufanya. Akawakatalia pale pale, pamoja na kwamba mna kiu, lakini hawa mbuzi au hawa kondoo mimi si wangu, mimi ni mchungaji tu. Basi wale watu wakawa very much impressed na ile jawabu la mtoto, wakasema huyu kijana mashallah anaonekana ameshiba imani, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine angelifanya tu, au kama mambo ya kwetu Zanzibar kama mnavyojua pale, angeweza kutoa akaambia, akataka kuchukua na pesa pengine, akaulia una hamna 10,000 hapo, akawakingia wale hapo akawapa meza, lakini kwa sababu ile ilikuwa amepewa amana, maana Ibn Mas'ud akakataa, akamwambia mimi siwezi kufanya hivyo. Sasa wale watu wawili wakawa very much impressed huyu, na mmoja katika hao sasa, kwa sababu wakati ule ndio Uislamu unaanza mapema kabisa, akaamua kuanza kumfanyia dawa Ibn Mas'ud ili amtie katika Uislamu. Na inasemekana Ibn Mas'ud ni mtu wa 19 kuingia katika Uislamu kutokana na hesabu ya Ibn Kathir. Ibn Kathir ni mtu alioandika sira ya Bwana Mtume sallam na reference zote za vitabu vyote vya hadithi, basi unakwenda kwa Ibn Kathir kutizama nini kaandika yeye. Kwa hivyo anasema huyu Ibn Mas'ud ni mtu wa 19 kuingia katika Uislamu na ameingizwa na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Na hao vijana wawili hao tunawazungumzia, hao walikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake mpenzi Sayyidina Abubakar Siddiq. Ndio hao waliopata jawabu hilo, na hilo jawabu ndio lilowafanya wao kusema na huyu tutakuwa naye huyu, kwa sababu wakati huo ndio wanaanza kushawishi watu kuingia katika dini. Sasa moja katika hadithi yake maarufu ambayo labda wengi mshaisikia, alikuwa anasema tulikuwa na vijana wenzetu wa umri kama yeye, na tulikuwa hatuna kitu, na hatuna kitu kwa kusudia kwamba tulikuwa hatuna uwezo. Anasema akaja Bwana Mtume sallam ndo akaisoma hadithi hii ambayo wengi wenu mshaisikia, ya ma'shara shabab man istata minkum albayya falyatazawwaj fa innahu a'dhu albasara wa ahsa alfaraj wa man lam yastati' falayhim fi sawm fa innahu wajah. Akahutubia vijana wale kwamba jamani, kwa yule ambaye kwamba ana uwezo basi na aoe, kwa sababu kuoa ni kujikinga na maasi na kujikinga na yani utupu wako, kujikinga nao, kwa sababu once kuoa unakuwa unatulia, tufahamiana. La, kama huna uwezo basi na wafunge vijana. Na hapa tunao vijana tunao vijana ambao wanatamani kuoa, lakini pengine ndio hivyo uwezo mdogo. Kwa hiyo jamani, maagizo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunafunga vijana ambao kwamba hawana uwezo wa kuoa wajizoeshe kufunga Jumatatu na Alhamisi, na hilo ni jambo dogo.